Tulianza kampeni hii pamoja, tukaweka mikakati pamoja, na awamu ya kwanza imemalizika na tumefanikiwa kuchanja zaidi ya asilimia 120 ya lengo tarajiwa. Hiyo ni achievement kubwa kama team na kama kamati hii ya afya ya msingi katika wilaya hii, kwenye eneo hilo tumefanikiwa sana. Na kama ilikuwa ni kutimiza malengo ya serikali ya awamu ya sita, hususani maono ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tunajenga taifa la watoto wenye afya ya akili na mwili, basi kwenye eneo hilo tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Na kwa kutimiza pia maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera, tulipofanya kikao cha awali ngazi ya mkoa, basi wilaya ya Mbeya nadhani tumeongoza kwenye eneo hilo na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kujipongeza sana. Leo tunazindua awamu ya pili ambayo target yake ukichanganya na ile ya awali itabidi tuwe tumechanja watoto zaidi ya 300,000 katika wilaya yetu. Hivyo ningeomba kwa kuwa tumefanya vizuri, basi mikakati mwendo ni ule ule, tuboreshe tu pale ambapo tuliona tumeyumba kidogo, lakini mwendo uwe ule ule. Na yapo maeneo machache hatukufika. Hilo ndio eneo la kwanza nadhani tuliaddress. Kuna maeneo machache watu wetu aidha kwa ratiba au njia walizokuwa wanatumia, basi sasa hivi tukafukie mabonde na turudie kule ambako tunapaswa kurudia, ili wilaya yetu tusipate lalamiko la watu hawakufikiwa. Maana kampeni imewafikia, lakini na chanjo nazo ziwafikie. Mbeya oye! Hilo ni kubwa kwangu na bado niwashukuru sana makundi yetu maalum, hususan viongozi wa dini pamoja na viongozi wetu wa kimila ambao ni machifu. Na kwenye eneo hili cha msingi ni hicho, ni hamasa ili tuepuke zile dhana potofu. Tukishaziepuka hizo dhana potofu, basi kila mtu atashiriki kwa kiwango anachoweza na kuhakikisha mtoto wake au jamaa yake au watoto wanaofahamu walipo wanapata chanjo hii stahiki, chanjo hii muhimu kwa afya yao. Sina haja ya kurudia mengi kwa sababu ni mwendelezo wa pale tulipoanza pamoja. Niombe tu tuendeleze ushirikiano ule ule, tuone hamasa inaongezeka kidogo, na wakuu wetu hasa wa mashule na wenyewe waendeleze ushirikiano mzuri, kuona kila shule tunapata ushirikiano, kila penye mtoto tunapata ushirikiano. Kamati ya ulinzi na usalama iko hapa, yenyewe ni kuhakikisha ni wapi ushirikiano haupo wa kutosha, wao wakaweke nguvu. Hivyo timu imekamilika, niwaombe twendeni tukaiendeleze Mbeya, twendeni tukahamasishe pamoja, tuhakikishe Mbeya inakuwa wilaya Mbeya inaongoza, inakuwa kinara kwenye eneo hili. Twende tukatengeneze jamii yetu ya kesho na kesho kutwa yenye afya ya akili pamoja na mwili, ili kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia maono ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mbeya oye!